Karibu kwenye mjadala wetu wa leo, na tunazungumzia namna gani vijana wanaweza kushirikishwa katika uvumbuzi, hasa vijana wa kike ama wasichana, na wakawa sehemu ya kuchagiza mabadiliko hasa katika masuala mazima ya uvumbuzi hapa nchini Tanzania. Na kuzungumza hili naungana na Dr. Antia Novatus, yeye ni meneja miradi kutoka Adilisha Child Youth Organization, pamoja na Engineer Philbert Ayo ambaye ni mratibu elimu mtandao kutoka Adilisha Child Organization. Karibuni sana.
Asante.
Kama umekaa mbali Dr. Antia, eh? Namna hii. Niambieni kwa kifupi kuhusiana na Adilisha Child Youth Organization.
Okay, nitaanza. Adilisha ni shirika lisilo la kiserikali ambalo sana sana linajihusisha na kuwapa vijana fursa, hususani vijana wa kike kupata uwezo wa kufanya masomo ya STEM kwa vitendo. Na shirika la Adilisha lilianzishwa mwaka 1999 ambao lililenga sana kwenye kusaidia watu na watoto waliokuwa kwenye mazingira magumu. Lakini mwaka 2016 lilikuwa rebranded, ambao ndo tulihama katika kusaidia watu waliokuwa kwenye matatizo magumu mpaka kwenye kusaidia vijana kuwapa fursa ya kufanya masomo ya STEM kwa vitendo. Nikiongelea STEM namaanisha sayansi, technology, engineering na mathematics.
Kwa nini mmewalenga zaidi wanawake, watoto ama wasichana kuliko wavulana?
Tumewalenga sana watoto wa kike tukiamini kwamba katika fursa za sayansi na teknolojia wanaachwa nyuma. Cha kwanza, kuna wanawake katika jamii.
Dr. Antia, mnaamini ama ni tafiti zinasema?
Tunaamini pamoja na ni kwa sababu tafiti pia zimeonyesha, yani kwa tunaamini na tafiti pia zimeonyesha.
Kwa nini mnaamini hivi? Aha.
Yes.
Okay.
Inaonyesha kwamba wanawake wengi wamekuwa nurtured in a way kwamba wanaamini kwamba mambo makubwa yanafanywa na wanaume tu na kwamba wao wameishia kwenye kulea familia na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunaamini tukimpa mtoto wa kike fursa na kumuonesha kuwa anaweza, kwa miaka ya mbele tutapata wanawake wengi walio wabobevu kwenye nyanja kubwa ya sayansi na teknolojia. Yes.
Engineer Philbert, si rahisi sana wala mara nyingi kuona wanaume wakiwa mstari wa mbele kutetea haki za wasichana, ni wachache, sisemi kwamba hawapo. Nini kilikuhamasisha na kipi kinakufurahisha zaidi?
Cha kwanza kinachonifurahisha ni kwamba sio kwamba wapo nyuma. Siku hizi tunajitahidi sana, naona mashirika mengi yanajitahidi sana kuhamasisha.
Lakini bado tunawahitaji wengi.
Ya, tunahitaji wanawake wengi na muda mwingine unakaa sehemu unakuta watu wanasema siku hizi wanawake wanapewa vipaumbele kuliko wanaume. Sio kweli. Bado statistics zinaonyesha kwamba asilimia 30 tu ni wanawake ambao wapo kwenye nyanja za STEM. Na ukifuatisha hii dira ya taifa ya maendeleo 2050, ukienda kwenye vichochezi vya kutimiza hii dira, kuna matarajio ya kwenye nyanja za sayansi na teknolojia ambapo wanategemea 2050 tuwe na uwiano wa jinsia katika masomo ya STEM. Kwa bado gap lipo, tunahitaji watoto wa kike katika hizi nyanja.
Nakubaliana nawe, lakini swali langu ni kwamba si mara nyingi sana kuona wanaume wakiwa mstari wa mbele kupigania haki ama ushiriki wa wanawake ama watoto wa kike kwenye masuala mbalimbali. Wewe ni mmojawapo kati ya wale wachache. Nini kimekuhamasisha?
Kimenihamasisha kwa sababu naona wanawake wana uwezo, wanaweza, ukiwapa kitu ukiwawezesha wanaweza katika hizo nyanja. Na tunadili sana na wanawake, tunahamasisha, tunaona kabisa ukiwawezesha wanafanya kitu, wanamali. Lakini bado kuna wanaume wengine hawajapata elimu, hawajapata uamko wa kwenda kuwawezesha wanawake, lakini wanawake wana uwezo wa kufanya ukiwawezesha. So wana akili ya kufanya vitu vikatokea. Kwa hiyo kikanipelekea na mimi niingie katika kuhamasisha wanawake.
Mmekuja na mradi ambao unalenga kuhakikisha kwamba wanafunzi wa shule za sekondari hususan wasichana wanakuja na mawazo bunifu ili kuchagiza mabadiliko kwenye jamii zetu. Mnalenga nini hasa?
Okay, kwenye nature ya competition ambayo tumekuja nayo ya kitaifa, tumelenga kwanza close gender gap, gender gap Tanzania, kwa sababu tumeshaona kuna gender gap, jinsi gani ya kuclose. Tukaja na hii challenge ambayo itahamasisha wanawake, participant wanawake wengi katika hiyo challenge ili tu close gender. Pia tupate wabunifu wengi katika hii competition wa kike, ili waweze na wao kujiimarisha katika career zao na sio kwenye notion ile ya zamani tu ya kukaa nyumbani na kufanya shughuli za nyumbani.
Na yote ni compliment ya dira ya taifa ya mwaka 2050. Pia tupate vituo vingi. Tukishapata wanawake wengi wanapursue masomo ya STEM, wanapursue discipline za STEM, pia tutawawezesha na wanawake wao wawe kwenye nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo tumelenga sehemu nyingi. Pia tutapata innovators wengi, pia kwenye uchumi wa Tanzania watajumuika katika kuendelesha uchumi wa Tanzania.
Mashindano haya yatafanyika katika mfumo gani? Ama mikoa mingapi ama nchi nzima?
Kwa mashindano hayo tunatarajia yafanyike Tanzania nzima na mfumo utakuwa ni mfumo wa mtandao.
Okay. Naomba kuadisia ni kwamba ni mashindano yatafanyika nchi nzima, yatahusisha public secondary school.
Karibu.
Public secondary school, kwa hiyo na inafanyika online. Kwa hiyo mwalimu ambaye ndo tunaamini ndo mlezi atakuwa representative wa shule ya sekondari ya public. Watu wataofanya na competition ni wanafunzi wenyewe, kuanzia kwenye idea, kwenye research, kwenye idea submission, kote watafanya wanafunzi pamoja hata kutengeneza prototype, pia kudesign na testing, kote watafanya wanafunzi. Lakini mwalimu wa shule atakuwa ndo representative wa shule, atajiregister pamoja na wanafunzi wake ambao watajiunga kwenye competition, na tumeweka kwamba 70% ya participant wa hiyo competition wawe wa kike. Kwa hiyo unaweza ukaregister kuanzia wanafunzi 75 kuendelea, lakini 70 lazima, 70% lazima wa kike, na pia kutakuwa na representative katika kila timu ambao watakuwa 10, na pia hapo 7 lazima wa kike. Tunataka kuwatengenezea wanawake confidence, pia kuwatengenezea idea ya kuwa na leadership skills.
Kwa hiyo hakuna limit ya namba ya washiriki, sivyo?
Namba ya shiriki ni kuanzia 75 hadi 100 kwa shule moja ya wanafunzi.
Kwa shule moja. Na shule zote Tanzania.
Shule zote Tanzania, yes, za public secondary school only. Yes, public.
Aha. Kwa nini hamjazipa shule za binafsi pia?
Okay, shule za binafsi kwa saizi, kwa sababu sisi tunadili sana na public secondary school na tumegundua kwamba na kwa takwimu za UNESCO zinasema 70% za shule za hizi za sekondari za public ndo zina maabara, hazina maabara, lakini na nyingine zinakuta zina maabara jengo lakini hazina vifaa. Kwa na shule nyingi za private wao wanao maabara, wana vitu kama vyote, lakini kwa shule za serikali tupo nyuma. Kwa tukaona okay, tukiweka hii competition at least ita boost participation ya wanawake, wanafunzi wao wainuke nao kwenye masomo ya STEM. Shule nyingine za private nao wapo vizuri kwenye hizo nyanja, lakini sisi serikali bado tupo nyuma.
Mshindi anapata nini?
Okay, kuna washindi watatu. Mshindi wa mwisho atapata milioni 1. Mshindi wa ambao ni watatu.
Wa mwisho kwa maana ya watatu. Au umenishtua?
Tatu, yes. Okay, mshindi wa pili atapata milioni 3, na mshindi wa kwanza atapata milioni 5. Lakini ushindi sio uishie hapo tu, kwa sababu sisi tuna agenda ya 2049. Hiyo agenda tunataka tuhakikishe kwa mwaka 2049 tuwe na labs kila shule. Kwa hiyo tunatengeneza labs kwenye mashule ya sekondari ya public. Kwa hiyo kwenye hiyo nature competition ni kwamba sio hela tu, kwa sababu kuna phase tofauti za competition. Ndani ya hizo phases kuna phase ambayo tutafanya mentor onboarding, tutakuletea watu ambao wamefanikiwa kwenye nyanja wana kike, kwenye nyanja mbalimbali, watafanyia mentorship. Pia tutatoa vifaa. Sio kwamba hadi ufike mwisho tu ndio utapata zawadi, hata katikati utaweza kupata zawadi za vifaa mbalimbali vya STEM vifike shuleni kwako. Kwa hiyo utanufaika mwanafunzi, mwalimu na shule kwa ujumla.
Swali langu jingine ni kwamba ustahimilivu wa haya mashindano uko vipi? Kwa sababu tunaona mashindano mengi yanakuja, injinia, limekuja limepotea. Huenda kuna vizazi vingine nyuma vingependa kuona mashindano kama haya na vingehamasika na tungeongeza ushiriki zaidi wa wasichana kwenye masuala mazima ya sayansi na teknolojia.
Okay, mashindano haya yatakuwa ni endelevu na huu ni mwanzo tu kwa mwaka huu na yatakuwa ni kila mwaka. Kwa mwaka huu ndo tumekuja na nature hii ya shindano, kwa mwakani kutakuwa na mashindano, itakuwa ni endelevu kwa sababu ndo area ambayo tunafanyia kazi ya STEM. Kwa kila mwaka yatakuwa ni endelevu, na kwa sababu tuna partner na wadau mbalimbali kwenye hili shindano. Kwa hiyo ni shindano ambazo litakuwa ni endelevu kwa sababu tuna lengo moja ya kutengeneza taifa. Yeah.
Dr. Antia, umekaa kimya sana. Kabla mjaja na shindano hili, kama shirika na wadau, mlikuwa mnafanya shughuli gani kuhakikisha kwamba ushiriki wa wasichana unaongezeka kwenye masuala mazima ya STEM?
Okay, kwa Kama nilivyoongea awali, tulivyofanya rebranding ya shirika la Adilisha mwaka 2016, tulianzisha mradi wetu unaoitwa Chomoza STEM Project, ambao kwenye programu hii tuna nyanja kuu nne tulizofocus zaidi. Cha kwanza tuna STEM Club, kwamba tunaanzisha STEM Club mashuleni. Na mpaka kufikia kipindi hiki tulikuwa sana kanda ya Ziwa, tumefanikisha kuanzisha STEM Club 200. Lakini sasa hizi STEM Club haziwezi kuendeshwa zenyewe. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa STEM Lab, ambao hizi ni maabara zinazowaruhusu wanafunzi kuweza kufanya vitendo kwenye masomo ya sayansi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna STEM Lab 8. Kwa hiyo ukiacha na hiyo, kwenye kingine tunachofanya kwenye Chomoza project yetu tunafanya science teacher training. Walimu tayari wana uwezo kwa sababu wamesoma katika vyuo vyao. Kwa hiyo tunaongezea uwezo zaidi kwenye kuwamenta wanafunzi hususan kwenye vitendo. Okay, lakini naweza kurudi nyuma kwenye STEM lab zetu, tuna lab za aina tatu. Tuna physical lab ambao ni lab wote ambazo tumeweza kuzipitia kwa mashuleni, ambao tunakuwa tuna chumba wanafunzi wote wanaweza kwenda kushiriki kwa vitendo. Lakini pia tuna virtual lab. Nikiongea virtual lab, tuna lab zetu za mtandaoni. Kwamba tumeweza kwa ili kulifanikisha, mwanafunzi au mwalimu anaweza kuingia kwenye tovuti yetu inaitwa Adilisha STEM Lab na anaweza kukutana na experiment mbalimbali. Atazifanya kwa njia ya online tuseme. Kwamba anafungua kule, anaona na anaweza kufanya. Lakini pia tuna mobile lab yetu ambayo ni lab tunaitumia kwa njia ya kusafiri kwa kutembea na gari, kwamba tunaweza kuwafikia watu hata wale walio kwenye mazingira magumu kama kwenye shule za serikali zilizo vijijini.
Aha.
Yes.
Mmeniambia kwamba moja ya lengo lenu pia ni kukubaliana na mtaala mpya wa serikali ambao umebadilishwa. Kwa kiwango gani mnadhani unakidhi mahitaji ya sasa hususan kwenye ulimwengu huu ambao tuko mabadiliko makubwa sana ya sayansi na teknolojia?
Mtaala mpya wa serikali ambao umeanzishwa 2023 na hisi unaendelea kuwa improved kadri ya miaka inavyozidi kwenda. Ukiuangalia ni mtaala wa mali wa vitendo, ni mtaala ambao mzuri, lakini changamoto inakuja pale kwenye kutekeleza. Yeah, unakuta kwenye kutekeleza shida unakuta sio kwa walimu, lakini unakuta jengo lipo hamna vifaa. Shida inakuwa kwenye kutekeleza. Hapo ndo sisi kama wadau, kama Adilisha tunakuja. Hatuji kupingana na mtaala, lakini tunakuja ku complement ule mtaala. Ndio tunakuja na hizi program kama hizo za STEM Club na labs ili ku complement kuendana na 21st century skills pamoja na maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Mnaona kuna mapungufu yoyote ama kuna mahali ambapo panahitaji maboresho zaidi kutokana na mahitaji? Najua hatuwezi kuyamaliza yote kwa sababu teknolojia inabadilika kila uchwao, sivyo?
Okay, mtaala upo vizuri. Mtaala kama mtaala upo vizuri. Shida tu inakuja kwenye utekelezaji. Ukiusoma ule mtaala wa saizi, una kila kitu ambacho kinamhitaji mwanafunzi afanye kwa vitendo. Shida ni kwenye kutekeleza kwamba wanafunzi je, wana learn kweli kwa vitendo? Sasa ndio ukiangalia ukipita vizuri kwenye public secondary school, kwenye shule za private sana sana wengi wanafuatisha, wanafanya kwa vitendo, lakini kwenye public bado tuko nyuma. Unakuta mtaala upo lakini kufuatisha inakuwa ni changamoto. Sasa sisi tunapush hiyo agenda kwamba okay, inabidi wanafunzi ukiachana na kusoma tu kwa theory, inabidi wa practice, waone vitu vinavyotokea. Ndio maana tukaja na project hiyo. Kwa tunaona changamoto kubwa ipo kwenye utekelezaji wa mtaala.
Kutokana na uhaba wa vifaa na mazingira, sivyo? Na najua sio wadau pekee yenu ambao mnaweza ku fix hiyo ama kuziba hilo ombwe lililopo. Mnashirikiana vipi na wadau wengine kuhakikisha kwamba mnakuwa na juhudi za makusudi za pamoja kuziba hili ombwe?
Okay, tuna wadau mbalimbali tunashirikiana nao, mfano TAMISEMI pia tunashirikiana nao. Tunashirikiana na wadau halmashauri, maafisa elimu wa mikoa tunashirikiana nao pia, na jamii, wazazi pamoja na wakuu wa shule tunashirikiana nao kuendesha pia, na tuna donors mbalimbali kama Sego. Kwa hiyo naye anatufund kufanya hizi project maji kuwawezesha wanafunzi wa kike sana sana kwenye masomo ya STEM.
Mnasema tumepiga hatua kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Kesho yetu inaonekanaje kwenye ushiriki wa wasichana kwenye masuala mazima ya sayansi na teknolojia na ubunifu?
Kwa kweli, kwa maneno mafupi naweza nikasema kesho inatia nuru na inaonyesha mwanga, kwa sababu kwa hiki kipindi kichache ambacho tumeweza kufanya, tumeona kweli wasichana wa kike wanakuwa ni mstari wa mbele, wengi wanapenda kujifunza na wengi wana ndoto kubwa. Kwa hiyo hii tunaamini kufikia mbele tutakuwa tuna watoto wengi wa kike walio kwenye field nyingi sana za sayansi na teknolojia.
Mnadili vipi na culture ama tamaduni ambazo zimepitwa na wakati, hususan kama mlivyoongea mara ya kwanza vizuri kabisa kwamba bado kuna jamii zinaamini kwamba mambo makubwa yanafanywa na watoto wa kike? Huenda mtoto wa kike ana nia, lakini wazazi nyumbani wanamwambia bwana we, hivi sio vitu vyako, kapike.
Ndio, kwa kikubwa tunachoamini, mtoto hata pale anapotoka nyumbani kwenda shule lazima anatokea kwa wazazi. Kwa hiyo kabla ya kufikia walimu tunahakikisha pia tunapata msaada na wazazi wanajua nini tunafanya. Kwa sababu naweza kusema kwa Mwanza tumeweza kupata pia mtoto wa shule anayeweza kuwa mfano na kuwafundisha wenzie. Na hata pale tutakapoweza kumhitaji kufundisha wenzie, wazazi lazima wawe wana taarifa. Kwa kupitia hii na wazazi wengine wakiona, inasaidia sana kuwapa watoto wa kike uwezo na kuweza kuwapa njia kuweza kushiriki kwenye haya masomo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanaweza, na tunaamini huko mbele hizi zana zinaweza zikafutika na kuweza kuwaruhusu watoto wa kike katika masomo ya sayansi na teknolojia.
Aha, jamani asanteni sana, niwashukuru kwa kututembelea leo hapa Crown na hongereni sana kwa mradi mzuri ambao mnakwenda kuanzisha, na tunawatakieni kila la heri. Washindi wakipatikana mje nao hapa bwana, tuwaone, tuwasherekee.
Asante, tutarudi.
Asante sana.
Asante.
1:33 Kasri liko hewani. Mimi ni Imani, DJ 14 anaisindikiza jioni yako vizuri na mziki mzuri.